Kuna Mwabukusi na Mwabukusi president.
Lakini
TLS ni taasisi, na Watanzania waelewe, members wa TLS ni majaji, wanasheria wakuu, mastate attorney, mawakili, ma corporate lawyers, yani kuna ni watu tofauti, watu wa vyama walioko CCM na wasio na vyama na watu wa upinzani.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Unapokuwa rais, lazima ubadili mentality yako, uongoze taasisi kwa mujibu wa instrument zinazoongoza. Hilo ndio tatizo la nchi hii. Yaani sitaki kuonyesha umashuhuri wangu au mambo yangu au ambition zangu kupitia nafasi mimi
Mm. Mm.
Ulionayo.
niliyopewa dhamana na wenzangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachosoma ni kanuni, statute, na niliwaambia Watanzania kabla ya kuingia, kipaumbele changu ni section 4. Kwa hiyo yoyote anayekwambia Mwabukusi amekiuka, mwambie onyesha ni sehemu gani kwenye section 4 Mwabukusi afanye.
Ambayo inasemaje section 4?
Kuishauri serikali, kulishauri bunge, kutetea masuala ya haki za binadamu na kuwatetea wananchi, kutetea haki za mawakili na maslahi ya mawakili, kuwekeza kwa ajili ya kuwezesha mawakili.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa ni wapi katika haya utanifault?
Mm.
Mimi ndio mtu wa kwanza katika nchi hii kusaini kwamba kuna enforced disappearance, kusaini majina. Wote walikuwa wanajificha vichakani, hakuna mtu alikuwa anasema. Hata vyombo vya habari vilikuwa vinaogopa kusema kuna watu wanatekwa. Mimi ndio nilisema wa kwanza, wengine wote wakafuata fuatilia nani amesema. Mimi nimesema mbele ya rais kumwambia kuna utekaji. Mtu anasema unafikiri hiyo kazi rais? Njoo nikwambie. Unajua kuna mtu amelala tu kwenye kitanda nyumbani kwake kwenye nyumba ya urithi, hafanyi kazi yoyote. Anafikiri ni rais. Rais amekaa hapa. Hapa kuna mkurugenzi wa usalama wa taifa.
Mm.
Hapa kuna mkuu wa majeshi. Pale kuna IGP.
Mm.
Unamwambia rais kuna tatizo la utekaji. Anafikiri ni kauli nyepesi au ni kazi nyepesi. Where are my shoes? Ukifika pale utakuwa unagaragara tu kusema rais mitano tena. Yaani utaweza kuzungumza kati unachozungumza nini? Kwa hiyo wengi wanaolaumu hawalaumu kwa ukweli.
Eh. Mm.
Lazima uelewe kuna namna ya kumwaddress rais wa nchi.
Ndio.
Huwezi nikazungumza na rais hivi niko uso kwa uso nazungumza na rais kama unamfokea.
Mm.
Utamfokea rais wewe?
Mm.
Sana kuweka ndani hapo alafu baadaye anaanza bring back Mwabukusi. Siku tatu anakusahau. Kwa mimi ninachofanya ninajiuliza wajibu wangu ni upi?
Mm.
Namna gani bora ya kutekeleza wajibu wangu?
Mm.
Mimi nina jeshi la kupingana na serikali? Hapana, lakini naweza nikawa na hoja. Kwa nini nisitumie hoja badala ya nguvu?
Mm.
Unanielewa? Kwa mimi natumia ushawishi wa hoja. Nafikisha hoja, na kama unasikilizwa, why shouting? Why fighting?
Mm.
Si utoe muda mazungumzo. Sasa Watanzania wanataka mtu labda ufanye kwa misukumo, ufanye kwa pushing, labda kwa kuburudisha watu. Mimi sifanyi kazi kwa kuburudisha mtu. Na nilimwambia mtu mmoja, mimi nyumbani kwangu ninakotoka kunajulikana, watoto wangu wanakosoma kunajulikana, mimi sijifichi.
Mm. Mm.
Mwingine anayekuambia pambana, kinukishe, labda kafanye hivi, nyumbani kwake hajulikani, hata akikuandikia message amejiita mti mkavu, yani aweke jina lake, lakini yeye anajidai shujaa.
Mm.
Kumbuka mwingine yuko Ulaya, hayuko Tanzania, hata jina lake
Mm. Ndio.
Anakupampu.
halijulikani, lakini anajaribu kukupump. Mimi ninachosema ni kwamba mimi sijabadilika, msimamo wangu ni ule ule. Mimi ni mdau wa haki za binadamu na utawala bora, and I've been in this for, wengi wanafikiri labda nimekuja leo.
Mm.
Mimi it's 15 years I'm doing this, lakini sijawahi kucompromise. Kwa hiyo kuna principle lazima tuelewe, tujiwekee mipaka namna ya kuongea na tuelewe tofauti ya taasisi na mtu. Ni wakati gani unakuwa mtu, ni wakati gani unazungumza kama
Mm.
Taasisi.
Taasisi.
taasisi. Kwa hiyo usitake umuone Mwabukusi akifanya vile unavyofikiri wewe kichwani, alafu fikiri ndio kuwajibika.
Mm.
Nenda kwenye instrument, anafanyaje? Saizi mimi lazima nikubaliane na GC yangu.
Mm.
Kuna bodi ya wakurugenzi, lazima iseme this is right. Na wale ni watu wenye akili timamu, sio vibaka. Kwa hiyo hawawezi kuona kule rais na kuna vitu nikifanya nitawatukanisha kila mtu. Watasema if this is TLS then it's hopeless.
Mm.
Sisi kazi yetu sio kutafuta majibu na kusisimua akili za watu, ni kuleta majawabu kwenye maswali ya msingi yanayoathiri wananchi. That is my priority and nothing else.
Mm. Mm.
Asante.